Moyo wangu kukuabudu milele yote, kukuabudu Bwana, kukuabudu Bwana. Ni shauku.
Tu nguvu zake hawai kama kawaida. Ondoeni mamlaka, ondoeni nguvu zote hizi. Ondoeni mamlaka, mwachilie Mungu, msaidie Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Nakuja kwako. Sema kwa sauti, nakuja kwako. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kuniponya. Ugonjwa wangu wa moyo. Ugonjwa wangu wa moyo.
Nina kiu nawe,
Allergy ya moyo. Leo nimepona. Leo nimepona. Sitateseka tena. Sitateseka tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa kuniponya. Asante kwa kunifungua. Endelea kuniponya.
nina kiu nawe,
Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mwambie Bwana Yesu makofi. Mwambie Bwana Yesu makofi.
nina kiu nawe,
Sasa unaenda hiyo maisha. Sasa hiyo
nina kiu nawe Bwana, nina kiu nawe,
hebu tuambie kidogo. Ulikuwa unateseka sema vizuri, sema sema vizuri, sema vizuri, sema vizuri.
nina kiu nawe
Ulikuwa unafanya nini?
Bwana,
Unapata tatizo kwenye moyo.
nina kiu nawe,
Aha, na wakati unakuja hapa kanisani bado ile hali ilikuwepo. Aha, ilikuwa inakupotea kwa muda gani?
nina haja nawe,
Mwaka. Aha, unaamini ya kwamba leo Yesu amekuponya? Unaamini kwamba Yesu amekuponya? Aha.
nina haja nawe.
Ongea kabisa taratibu, ongea haraka sana. Walisemaje madaktari?
Waliambia kuwa utaendelea kuteseka hivi hivi mpaka pale kitu kitakapojulikana.
Madaktari wakakwambia kwamba utaendelea kuteseka hivi hivi mpaka kitu kitakapojulikana.
Ili wanipe dawa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tena akamwambia kwamba hawaoni tatizo. Na sasa kama hawaoni tatizo, manake ukoma umefikia pale. Kwambia basi aendelee kupambana hali yake mpaka tatizo litakapojulikana. Nikwambia hivi, uponyaji wa kimungu hauhitaji nini? Wanahitaji ile ya kupima ile darubini ile, microscope. Haihitaji microscope ile. Uponyaji wa kimungu, Mungu mwenyewe ana vipimo vyake. Sasa hii allergy ya moyo, wamesema ugonjwa haujulikani, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanafanya nini? Yanawezekana. Wewe dada ni mzima, unaitwa nani?
Evelyn.
Nani?
Evelyn.
Evelyn. Evelyn ni mzima kuanzia sasa.
Amina.
Nafuta allergy ya moyo, nafuta kila uganga, uchawi. Kulikuwa kuna roho zinakutesa, na hiyo vita yako ni ya ndani ya familia yako, ni ndani ya ukoo, ndani ya ukoo wako, ndani ya ukoo wako, ndani ya ukoo wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, mleteni huyu, pisheni kule, mshikilia hapo. Tumwache Bwana afanye operation. Hatuwezi tukakimbia haraka haraka ibada tukaacha watu hawajafunguliwa, ni tatizo. Hapo hapo, mwache hapo, mwache hapo. Tunakuzofisha hizo nguvu zote leo, naziondoa nguvu zote, naondoa nguvu zote, naondoa leo, nguvu zote naondoa, nguvu zote naondoa, nguvu zote naondoa, namzofisha kwa jina la Yesu. Naondoa nguvu zako zote, naondoa nguvu zako zote, naondoa nguvu zako zote, naondoa nguvu zako zote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani, usimtese tena dada huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo zote, majini yote yanaondoka. Hii madhabahu nachochea mara saba, nachochea moto mara saba kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu.
Pigia Bwana Yesu makofi. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Ongeza makofi kwa Yesu. Unajisikiaje? Kichwa. Aha. Kichwa. Ulikuwa wapi? Kanisani. Wakati unapita hapa mbele ulienda wapi? Sema sema tu, usiogope, usiogope. Ulikuwa hapo, baadaye ikatokea nini? Hujui. Umeona watu gani waliokuzingira? Ha? Uwakumbuke. Walikuwa wangapi? Usiogope, uko sehemu salama. Uko sehemu salama, usiogope. Usiogope. Sasa hao watu wamekaa ndani ya kizazi chako, wamesababisha uvimbe ndani ya tumbo. Sio uvimbe, ishu sio uvimbe wala nini. Ni mapepo yalikuwa yamekaa kwenye tumbo yakasababisha uvimbe. Sasa ulienda kupima? Ushaenda kwa kupima?
Ndio.
Ulipima mara mwisho lini?
Nilipima kabla sijaja huko.
Kabla?
Sijaja huko kama mwezi wa 9.
Ilikuwa mwezi wa 9 ndio ulipima. Uvimbe ukawepo.
Ndio.
Madaktari wakasemaje?
Wakasema upo sehemu mbaya, wangefanyia upasuaji.
Wakasemaje?
Upo sehemu mbaya. Wangefanyia upasuaji lakini wakanipa dawa nikatumia, lakini
Uvimbe uko sehemu mbaya, wala upasuaji haiwezekani, si ndio? Maana uko sehemu mbaya, maana yake wakifanyia operation wanasababisha madhara makubwa. Madaktari wakasema kwamba uvimbe uko sehemu mbaya. Sasa maombi, ugonjwa popote ulipo unatoka kwa jina la Yesu. Tumpigie Yesu makofi. Yaani kwa Yesu hakuna kwamba umekaa sehemu mbaya au sehemu nzuri. Sasa unaitwa jina lako?
Naitwa Naomi.
Naomi. Naomi. Naomi. Yesu amekuponya. Unaamini Yesu amekuponya? Usiogope, relax. Usiogope. Usiogope Naomi. Usiogope. Relax kabisa, relax. Unaamini Yesu amekuponya?
Amina.
Aha. Sasa utakapotoka hapa leo, hata kama ni kesho, nenda ukapime. Sawa sawa. Nenda, umepona kabisa. Nenda ukapime. Alafu baadaye ulete majibu. Ulete majibu.
Ndio.
Umepona kabisa. Na Mungu akikuponya, usimame umshuhudie Bwana ili wengine pia waweze kuimarika kupitia ushuhuda. Amina. Amen. Kasema kimetulia, kimepona. Mpigie tena Yesu makofi aliye hai.